Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni Jumatatu ya juma la kwanza la Kwaresma. Leo ni tarehe 27 Februari 2023. Kukuletea tafakari ya neno la Mungu ni mimi Sister ROSELYNE Wambani, binti wa Mtakatifu Paulo. Karibu twende sote, usiondoke. Kiini cha somo letu ni ulivyowatendea umenitendea. Somo la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 31 hadi 46. Kadiri mlivyo mtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Aha, hapo sasa. Injili ya leo mpendwa msikilizaji inasema na sisi. Inasema nasi moja kwa moja. Bwana wetu Yesu Kristo ana mazungumzano na watu wake. Hazungumzi kwa mafumbo. Hapa kuna makundi mawili ya watu: watenda mema na kuakisi upendo wao kwa Kristo, na waovu wanaostahili moto usiozimika. Je, upo katika kundi lipi? La mkono wa kuume au kushoto kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Unajua nini ndugu msikilizaji? Wadogo anaowazungumzia Bwana Yesu hawapo mbali nasi. Tunawaona, tunawapita, tunaishi nao majumbani mwetu. Wadogo ni kama vile wale tunaowaweka katika kundi la wadhambi, wasiofaa, wasiojiweza, maskini hohehahe, wala lahoi. Wanakuja magetini kwetu kuomba maji na vyakula na matumizi mengine. Wafungwa, mayatima wasio na uwezo wa kulipa ada ya shule, wagonjwa hasa wenye magonjwa sugu na kadhalika. Kila tunapowatenda mema, haijalishi kwa kiwango gani, tunamtendea Kristo Bwana wetu. Hamna kitu kinachompendeza Mungu, ndugu msikilizaji, kama kuujali utu wa binadamu mwenzetu. Haijalishi ni wa tabaka gani, ametokea wapi, anasali sala gani. Hapana. Kama ni kweli kwamba Kwaresma ina sifa tatu tunavyofahamu, basi hatuna budi kujitahidi kuziishi hizo sifa kikamilifu, yaani kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma kikamilifu, kwa sababu si ajabu kwamba wapo wanaojikita katika sifa moja au mbili na kupotezea nyingine, hasa inayodai mambo mengi, inayodai kujitoa bila kujipakiza, ile yenye kutaka utembee hatua za ziada kwa faida ya mhitaji. Eti kwa sababu ninawahi kanisani au kazini kwangu au nyumbani, halafu mwenzangu akiniomba nimsaidie kwa jambo lolote lile, nisipomsaidia mimi hana jinsi, lakini najitafutia kisingizio cha kulazimika kuwahi na kumwacha huyu mhitaji katika hali yake ile ile. Je, huko ni kumtendea Yesu wema? Je, utaweza kuakisi upendo wako kwa Kristo mhitaji kwa jinsi hiyo ya kusepa? Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, katika safari yetu hii ya kiroho, wewe na mimi tunaalikwa tumrudie Mungu wetu. Tufanye tathmini ya maisha yetu kwa kujilinganisha na Kristo mwenyewe. Tutende haki, tusihukumu wala kupendelea. Ni kipindi mwafaka cha kubadilika, kumgeukia Mungu wetu na mapenzi yake na kuwakumbatia watu wake bila ya ubaguzi, ili mwishowe tuwe upande wa Kristo mwenyewe atakapochanganua makundi ya watu wema na waovu. Ee Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa kutufundisha. Tupe moyo wa upendo wa Kikristo. Maneno, matendo na mawazo yetu ya kupendeze wewe, ili kwa yote tukumbuke tunakutendea wewe. Amina. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, nashukuru kwa kuniazima sikio lako. Hadi hapo kesho, Mungu akubariki na kukulinda. Ni mimi Sister ROSELYNE Wambani, binti wa Mtakatifu Paulo. Ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.